Mimi naitwa Zaniali Bakari Faraji, niko kwenye kizimba hiki cha mifuko hapa. Kero yetu sisi ni kutokana na hili banda, mvua ikinyesha huko, kwa mfano kama sehemu hii hapa, mvua ikija inaingia moja kwa moja ndani. Huu upande wa chini huu, huyu baraza ni fupi sana. Tunaomba hii baraza ifanyaje, ivutwe, tuwe na kepu ambayo hata mnunuzi akija akisimama hanyeshewi. Lakini hali hii hapa, mnunuzi akija akisimama hapo akinyeshewa, anaondoka, anaingia kwenye gari anaondoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatukera sana sisi watu wa mifuko na watu wa kamba hapa. Na hii sehemu mnavyoiona, hata nyinyi wenyewe mashahidi mkiangalia, mvua ikitoka huko ikija hapa inaingia moja kwa moja ndani. Kwa hiyo banda zima hapa maji yanaingia ndani mvua ikinyesha.
Tunachokilalamikia sana sana ni mfumuko wa bei. Kwa mfano kama hii Ramadhani, sisi wananchi na raia tumeshazoea Ramadhani nyingi zikiingia vitu kidogo vinakuwa vipo chini, vipo hali ya chini. Lakini Ramadhani ya msimu huu hapa kidogo vitu vimekuwa ni vipo juu sana, na sio Ramadhani tutoka nyuma, hata Ramadhani haijaanza vitu vilikuwa vimepanda sana. Ukija kwenye mchele, mchele haushikiki. Ukija kwenye maharage, maharage hayashikiki, ngano hazishikiki. Yaani vitu vyote kwa ujumla vipo juu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinatukosti sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu, Mama Samia, kama atakuwa atapata klipu hii au video hii atakuwa ananisikia, tunaomba serikali tusaidie sisi raia ambao ni wa hali ya chini, ajue anatusaidia vipi, kwa sababu tunaumia ni sisi. Na ukiangalia kwa mfano kama Tanga, mzunguko Tanga ina mzunguko wa tuseme movement ya watu ni ndogo sana, na hata mzunguko wake wa pesa pia ni mdogo sana. Hamna movement ya pesa, huwezi kufananisha Tanga na Dar es Salaam, ni vitu viwili tofauti.
Hali ya mazao inajulikana, mazao hakuna. Kwa hiyo changamoto zinazotokana za kutokana na hali ilivyo. Ukame. Lazima ziwepo kwa sababu vyakula vya store. Kwa hiyo aliyehifadhi lazima auze juu. So ukinunua juu lazima auze juu naye. Labda kuagiza vifaa nani bidhaa zingine nje ili kupunguza makali. Ndio cha kufanya. Japo bidhaa za nje haziko quality kama za kwetu, lakini zinapunguza makali.
Wanyonge, kwa maana chama hiki ndio kimbilio la wanyonge. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa chama chetu, na ametuhimiza sana kuhakikisha kwamba tunahakikisha changamoto za wananchi, changamoto za wafanyabiashara tuzitambue, lakini pia tuweze kuzitafutia majawabu zile ambazo ziko ndani ya uwezo wetu na zile ambazo ziko nje ya uwezo wetu, basi tuzipeleke sehemu husika ziweze kutafutiwa majawabu. Ndio lengo na madhumuni. Ziara yangu kwanza nilichojifunza kikubwa nilichobaini, kwanza upatikanaji wa bidhaa kipindi hiki tofauti na katika kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumshukuru sana Ramadhani ya safari hii, Mwenyezi Mungu ameipa baraka pekee. Upatikanaji wa bidhaa upo wa kutosha masokoni, lakini bei pia zimekuwa na takhfifu. Ziko bidhaa ambazo kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani bei zilikuwa ziko juu, lakini sasa hivi bei ziko chini. Lakini ziko bidhaa ambazo kabla mwezi wa Ramadhani bei zilikuwa ni hizo hizo na sasa hivi ni sawasawa na sasa hivi bei ni hizo hizo, hazijapanda wala hazijashuka. Na hii yote tumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mwenyekiti wa chama chetu, yote kwa sababu ya kuweka mambo vizuri katika masuala ya upatikanaji wa mafuta, lakini pia kuhamasisha swala zima la kilimo, ndio tunaona tija yake hii sasa inaanza.